Wa upinzani Raila Odinga amemfokea Rais William Ruto kwa kupongeza namna ambavyo maafisa wa usalama walikabiliana na Wakenya wakati wa maandamano. Odinga anashikilia polisi walikiuka haki za kibinadamu kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kupelekea mauaji yaliyoshuhudiwa. Aidha, amemlaumu serikali ya Rais William Ruto kwa madai ya kujenga uhasama wa kikabila nchini. Mrengo huo wa upinzani unataka mahakama ya kimataifa nchini Uholanzi ICC kuanza uchunguzi wa mauaji hayo na kuwafungulia mashtaka waliohusika.
Muliofika. Ninaomba tu nafasi hapo na asanteni sana.
Shutuma za mrengo wa Azimio kwa serikali na maafisa wa polisi kufuatia mauaji ya waandamanaji wakati wa maandamano ya Azimio zimezidi kuchacha. Viongozi wa Azimio ambao walikongamana kwa ibada ya wafu wa mauaji hayo kaunti ya Siaya wamekariri polisi na uongozi wa Rais Ruto walihusika na mauaji hayo.
So these young people have died a very brutal and painful death. They are basically victims of gunshots committed by police officers who were supposed to protect them, their lives and property.
Kauli ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome iliyodai Azimio walikodisha maiti kutoka makafani na kuirusha mitaani kuharibia maafisa hao jina ikikashifiwa na wandani wa Raila. Viongozi hao sasa wanataka Koome kujiuzulu, wakisema kauli yake ni dhihirisho tosha hana tajriba ya kuongoza kikosi cha polisi.
The only way Koome can get away with criminal liability is to resign.
Hasira za Raila na kundi lake zikielekezwa vilevile kwa Rais Ruto. Viongozi hao wakisema kiongozi wa nchi alikosea kusifu utendakazi wa polisi hata baada ya mauaji hayo.
Because I've heard Mr. Ruto bragging all over. Nitawakalia ngumu. Nitawakalia ngumu hawa watu. Tutawanyorosha. Tutawanyorosha. Those are the words of Mr. Ruto.